Tuongeze ulinzi. Na hii ni kwa sababu miji yetu kila mmoja anaishi maisha yake, na wakataza hii tabia, acheni. Hii tabia ya kila mtu kujifanya anaishi maisha yake hii ni mbaya. Mbaya. Jamani, ni mbaya.
Sana.
Kuna watu tutakuja kukuta miili imeoza ndani. Acheni haya maisha ya namna hii. Mnaishi maisha mnafungiana mageti wiki mbili, hujui jirani yumo ama hayumo, kasafiri kama hajasafiri, anaumwa. Maisha gani haya? Huu sio uzungu, ni uzumbukuku, ujinga kabisa.
Mm. Kabisa kabisa.
Si mnanielewa vizuri? Ndio maana tukio linaweza likatokea hapo na msijue, kwa sababu kila mmoja anajifanya ana maisha yake. Ni hatari sana. Mwalimu Nyerere alipoamua nchi iwe ya kijamaa, ujamaa ni udugu.
Mm.
Huwezi kuwa na ndugu yako ambaye utakaa siku mbili tatu hujui kalalaje, kaamkaje, ameshindaje. Mwanao kabakwa, kwanza anasema jambo la aibu hilo, watu watanionaje? Watakuonaje umebakwa wewe, kabakwa mtoto? Watakushangaa kama mtoto kabakwa na uchukui nini hatua. Wewe ndio watakushangaa zaidi. Yaani mtoto wako kabakwa, kalawitiwa, wewe badala ya upambane haki ya mtoto ipatikane, unasema mimi mambo ya polisi siyawezi, nitajizalilisha. Utazalilika zaidi mwanao kama atakuwa hajatendewa haki. Lakini wengine anazunguka nyuma, anaambiwa bwana 500,000 hii bwana, tuyamalize, sisi majirani tumetoka mbali, mama Juma na nini. Akivuta 500,000 polisi tena harudi. Mpelelezi anaanza kumtafuta kama pesa. Mama Juma vipi? Kwa kweli niko huku kijijini, maana ni mtoto anaugua. Miezi sita mpaka shauri linafanya nini? Mwisho ni hii aliyosema mheshimiwa mbunge, kutishwa. Mtu kakubakia mtoto na bado anakutisha. Tuone patachimbika hapa. Patachimbika na serikali ipo. Hapawezi kuchimbika, serikali ipo. Serikali hii ipo kwa ajili ya kulinda raia na mali zao. Atakayefanya makosa awe na pembe awe na mkia, tutamnyoosha tu, hakuna namna. Kwa hiyo ukiwa na kesi ya namna hiyo, wewe ukiona kuna vitisho vinakuja, toa taarifa. Sisi tutadili na anayekutisha. Na kutisha pia ni kosa kwa mujibu wa nini? Sheria. Kwa hiyo sio muoga. Ndugu zangu, sikutaka kusema yote haya, lakini kwa sababu tumekutana wanajamii, wana Ubungo, niliona ipo busara pamoja na haya mengine pia tukumbushane wajibu wa msingi, kwanza kwenye malezi, lakini pia kwenye kutoa taarifa za uhalifu, na mwisho kushirikiana katika kudhibiti uhalifu ambao unatokea kwenye jamii yetu. Mwisho kabisa, Bwana Alex, tuendelee kukupa pole kwa niaba yangu kama mkuu wenu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama, lakini pia kwa niaba ya mheshimiwa mbunge wetu ambaye atapata muda wa kuja mara kwa mara hapa kila anapopata nafasi mpaka wakati wa kuzika, kwa sababu yeye ni mwananzengo hapa na mwanaondogo pia atakuwa nanyi. Niliwaona wasaidizi wake asubuhi. Nataka niwasihi sana, tukupe pole sana. Mungu atakupigania kwenye hili, atakuvusha. Sawa bwana, tutamstiri mtoto wetu, lakini hii haimaanishi kwamba tukimzika yeye na faili hili linazikwa. Ili faili litabaki. Unanielewa vizuri? Litabaki na litakuwa faili la mfano. Nataka wanaondogo, hii kesi itakuwa ya nini? Mfano. Kwa sababu hili tukio tumemaliza mwaka, tulikuwa tumemaliza mwaka salama kabisa. Ubungo hatukuwa na matukio ya heka heka. Lakini kumbe maskini kuna mjinga mmoja kakaa huko anasema lazima nihakikishe Ubungo inatikisika. Na ametutikisa. Na waomba ndugu zangu tubadilishe nyoyo. Hii mioyo yetu kwa kweli, yaani Mungu, unajua Mungu atakuja kututia bakora za wazi kabisa. Kitazama tukio, katizama aliyefanyiwa, unasema wanadamu ni sisi ni wanyama kabisa. Narudia kusema mtoto wa miaka 5 anakutisha nini? Mtoto wa miaka 5 unagombana naye nini? Mtoto wa miaka 5 unamfanyia ukatili, amekudhulumu nini wewe? Amekuibia nini? Amekufanyia ubaya gani? Amechukua kipi kwako? Ana nguvu gani ambazo usingeweza kumdhibiti? Kwambia we mtoto nitakuchapa akakuelewa. Tuna mioyo migumu sana.